Ndugu mtazamaji, huu ndio unabii wa mwaka 2025. Siku zote kiongozi wa nchi yuko mikononi mwa Mungu, na sisi kama watumishi wa Mungu tunafurahia tunapoomba kwa ajili ya taifa na tunapoomba kwa ajili ya kiongozi mkuu wa nchi. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ya kumwombea rais, kumwombea rais. Na Biblia inasema hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na mamlaka juu ya watu au ufalme au kuwa na ufalme juu ya watu ambao Mungu hajampatia huo ufalme. Moja na kwamba tunapiga kura, moja na kwamba tunawachagua viongozi, lakini Mungu anakuwa ndani ya system hiyo hiyo, anakuwa ndani ya hiyo hiyo system kuhakikisha huyo rais, huyo kiongozi anakuwa juu ya watu. Nikukumbushe neno tu moja kidogo. Mungu alikuwa amemweka Samueli kuwa kiongozi na mwamuzi wa taifa. Wakati wana wa Israeli wanataka mfalme, Mungu alimwambia Samueli ya kwamba nitawapelekea mfalme. Na Mungu alimtoa kwenye kabila dogo kabisa la Benjamin. Tena alikuwa wamepoteza punda. Sitaki kuongea mambo mengi, lakini hatimaye Sauli akatiwa mafuta na akawa mfalme. Kwa hiyo Mungu alihusika kumtia mafuta Sauli awe mfalme, pamoja na ya kwamba watu walitaka mfalme, lakini Mungu alihusika kuwapatia yule mfalme waliyemtaka. Kwa hiyo Mungu aendelee kuifanya nchi yetu kuwa na amani na aendelee kuwapa nguvu na maarifa na ufahamu mwingi viongozi wote wa serikali katika kulilinda taifa hili na kulifanya kuwa salama. Kwa hiyo kama mama anaongoza taifa na nchi inakuwa na amani vizuri, tumuombe aendelee kutawala na amalize muda wake, halafu Mungu atupatie tena mwingine mwenye mfano wake kuwa kiongozi juu ya taifa hili. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba ataingia kwenye wakati mgumu pia, kwa sababu kazi ya kuwa kiongozi sio ndogo, na Mungu Amenipatia maono haya kama nabii, nikayaona, nikauona wakati mgumu anaoenda kukutana nao. Ule wakati mgumu utakuwa ni mgumu kweli kweli katika uchaguzi. Ndani yake kutakuwa na mambo mengi ya kumvuta arudi nyuma na asiwe kiongozi, lakini namuona akiwa anasimama mbele ya Mungu na kumuomba aweze kuwa kwenye hiyo nafasi na huo wakati aweze kuupita salama. Lakini haikuwa rahisi kwa namna ya kibinadamu ili aendelee kuwa madarakani, lakini ni mkono wa Mungu ndio niliouona pekee, ndio nilimuona Mungu ameyasikia maombi yake baada ya yeye kugeuka moyo na kumhitaji Mungu amsaidie kwenye huo wakati. Nilimuona Mungu anamkabidhi kiti na kumweka madarakani na kumrudisha kwenye madaraka yake na kuwa rais wa awamu nyingine. Kwa hiyo Mungu ndiye anayewapa watu ufalme, na huyu Mama Samia Mungu anampa tena ufalme mwingine, anampa kwa mara nyingine na atasimama na kumaliza muda wake uliobaki kwa miaka mingine 5. Kwa hiyo ninaomba ili Mungu asimame. Sio rahisi majira anayokwenda kupitia. Nafikiri ujumbe wangu utauona hapo kwenye skrini hapo juu, na utaweza kuona kiasi gani Mungu atageuka na kumpatia wakati mwingine. Wacha niombe. Baba Mungu, tunahitaji taifa lenye amani, tunahitaji taifa lenye baraka ya amani, tunahitaji taifa lenye utulivu. Ninaomba vifo na mauaji na magonjwa na udhaifu na namna zote za kuharibu amani zinazoweza kutaka kujitokeza au zinazoweza kutaka kujinua kutokea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Ninaviondoa katika jina la Yesu. Kama Nabii Amos alivyoomba akasema, "Ah, Bwana, Israeli atasimamaje?" Na mimi ninaomba ya kwamba uyasimamishe yote mabaya yanayoweza kujaribu kutokea kwenye kipindi cha uchaguzi ili kuvuruga mambo ya uchaguzi. Yanaruhusu neema na baraka na nguvu na miujiza iwe juu ya taifa hili. Namuombea Mama Samia, ninakutamkia neno, ukawe kiongozi kwa mara nyingine, na roho ya Bwana ikunusuru na kila roho mbaya isiyotaka umalizie wakati wako mwingine. Ninairudisha nyuma na kutamkia mkono wa Mungu kuwa nyuma yako kuongoza, kwani nimeona mkono wa Bwana ukikuweka katika kiti chako kwa wakati mwingine, kwa awamu nyingine. Basi ninakutamkia baraka na iwe hivyo, na nenda Kaliongoze taifa la Bwana, maana ndani yake kuna kanisa, kuna waombaji, kuna manabii, kuna wachungaji, maaskofu na watu wa aina mbalimbali, na wanahitaji wote uzima na neema kutoka kwa Mungu. Basi amani ya utawala wako itafanya ibada ziwe na amani, maombi yawe na amani, na biashara na watu wote waendelee na mambo yote kwa amani. Bwana akuongoze katika kazi yote ya uchaguzi wako, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Mabaya ninayaondoa kwako, na kila uovu wote utakaojaribu kuinuka kinyume chako na urudisha nyuma kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu awabariki sana na kuwatendea mema. Amen, amen. Yes. Basi na Mungu awabariki sana. Mimi sio mwanasiasa wala siwezi kuwa mwanasiasa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kazi yangu ni kuliombea taifa ifike mahali ambapo Mungu anataka liwe. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akupe uzima rahisi, akupe afya, ufanikiwe katika mambo yako yote ya uongozi wako. Amen, amen, amen. Asante sana.